Hili ndilo Ziwa Victoria.
Mimi na familia yangu hata na ndugu zangu walio Tabora wananufaika na hili ziwa.
Yapo mengi wayajua kulihusu, lakini si haya ya wahenga.
Sisi ni wavuvi, unaweza ukawa umerusha taa ukaona meli imekuja kwenu kukugonga, lakini hapo akaribia hivi ile meli unaona imepotea, inatokezea tena nyuma yenu huko.
Ukiwa unaenda Ukerewe kuna sehemu moja inaitwa Ntemi. Pale lile eneo ulikuwa ukienda unakutana na nyuki. Na ukifanya upuuzi ulikuwa unaweza ukapotea ukawa unazunguka tu ndani ya maji.
Hizo ndiyo habari za juu ya uso wa maji.
Unaweza ukakutana na meli ambayo watu walikuwa wanaita Asmani. Umeona? Hiyo ukiona mbele yako ukisema meli hiyo mnapotea.
Lakini za ndani ya kina cha maji
Chini ya maji ni paradiso ndugu yangu. Ukifika kule ukitulia, utakutana na vitu vingi vizuri.
siyo hadithi za sungura na fisi, ni kweli ya mtumishi wa umma Sammy Kaengele, mzamiaji na mpiga mbizi majini kwa miaka zaidi ya 20.
Kuna maeneo utakutana na mchanga, kuna maeneo utakutana na miamba. Utafika mahala utakuta jiwe kubwa mpaka unaanza kushangaa, lakini liko chini ya maji.
Sawa, ni ziwa linalounganisha Tanzania, Kenya na Uganda,
Upande wa sisi wa Tanzania, sawa, huku kwetu huku hili ziwa tuko juu. Kwa hiyo jinsi unavyokwenda unasogea Kenya kule, unasogea Uganda kule, unakuta ni deep. Na ndio maana hata chanzo cha mto Naili kiko Uganda Jinja, ni kwa sababu ya ule mporomoko.
na anasema pale kwenye mpaka wa pamoja majini pana simulizi yake.
Nilishuka mpaka nikafika mita 48, lakini kule ndugu yangu ni giza totolo ambalo yani hata ukisogeza mkono wako hivi huoni, giza. Lakini cha kushangaza kule nilipofika chini kule nilikuta mimi hakuna tope, ni kokoto kokoto tu hivi napapasa, naona kokoto kokoto ndogo ndogo.
Hata hivyo, moyoni Sammy anaumizwa na kupungua kwa kina cha maji.
Kama uliwahi kwenda kufanya kazi ukakuta pana mita 20, ukirudi mara ya pili unakuta kuna mita 10, 12. Ina maana almost kama mita 8 nzima
Anasema Ziwa Victoria ni sawa na binti mzuri kigoli aliyefundwa unyagoni, lakini kutwa kuumizwa mtima.
yani limekuwa kama vile dampo sasa. Chupa nyingi, makaratasi mengi, unaona eh? Sasa kwa viashiria hivyo lazima patakaja baki ardhi tupu.
Lakini ujumbe wa wadau ni neno la wahenga, usiache mbachao kwa msala upitao.
Kama itatokea rasilimali hii ikapotea, kwa kweli maisha ya watu wengi sana yataharibika katika ziwa Victoria na maisha ya wavuvi kwa ujumla yatakuwa hatarini.
Kwa hiyo tulitunze, tusitupe taka ovyo humo ndani, unaona eh? Alafu hata ukimwona mwenzako anatupa, hebu mkanye, mwambie bana unalichafua ziwa.
Hili ndilo Ziwa Victoria, mfano wa tajiri mwema tena mwenye moyo wa kutoa, lakini anayepuuzwa na fukara. Innocent Aloyce, Azam News Mwanza.